Ile ya chini pale ukinani hapo chini tuone kama ni.
Wewe, njoo hapa. Njoo hapa.
Na?
Njoo.
Atakuwa ananifahamu.
Na? Habari za leo ndugu yangu, umeshindaje?
Umeficha nini humo?
Umesema?
Umeficha nini humo?
Hivi
Nani simu na kausha tutagawana kazi.
Yaani unasemaje nikaushe? Oa. Hivi unajua kama huyu kaiba simu na wewe umesimama hapa?
Eti wewe unaamini wewe? Ndio nani acha kumsingizia mtu.
Acha ujinga, unaibaje simu? Wewe mshuka, kaa hapa chini.
Nani kaiba simu?
Kaa hapa chini, nimekuona unaiba simu, si hapa.
Iko wapi?
Si hapa hii.
ati ipo kweli?
Kaa chini.
Sawa nakaa.
Leo lazima nikuzalilishe. Kwa nini unaiba mtoto wa kiume? Wewe tulia.
Wewe, amefanya nini tena huyo?
Mwambie ulichokifanya.
Yaani umesikia umeona nini si watu wanaongea.
Mwambie.
Dada, pata kilichokuleta, chukua simu ondoka.
Wewe koma, acha kunifokea. Wewe sina ukutaje pale vibarazani umeng'ang'aa macho afu ukawa unanitongoza uone taa hivi kumbe jizi. Una kitambulisho?
Unaulizwa basi huko, unaulizwa.
Ninacho.
Sasa kama una kitambulisho kaka yangu, unaiba simu ili iweje? Hicho kitambulisho chako unaongeza na pesa kidogo, unakuja hapa Aaron Shop, unaongea na kaka yangu hapa anakukopesha simu, unaendelea kulipa kidogo kidogo mpaka unamaliza deni lako. Unaona simu yangu hii, nimekuja hapa Aaron Shop na kitambulisho tu na hela kidogo, naendelea kulipa. Sidhani hata kama hao ndugu zako kwa nyumbani nao wana tabia kama zako, ila naomba ongee nao, waje hapa Aaron Shop Kinyerezi mwisho stendi, waulizie Aaron Shop, na pia bango kubwa inaonekana kwamba ni Aaron Shop. Waje na kitambulisho na pesa kidogo tu waongezee.
Allah! Allah! Allah!
Sasa ungenipa nini maskini ya Mungu mwenyewe jizi?
Mpeleke kituoni nakuja hapo.
Tangulia twende.
Bwana, usinipitishe pale pale nje ya barakuda kuna demu wangu bwana.
Twende.